Yesu alihuzunika kuiona Laodikia ikiwa haifai kwa lolote, afadhali hata makanisa mengine lilikuwepo jambo la kujivunia, lakini ni masikini kiroho, tena ni wadhaifu, tena ni vipofu, tena wako uchi. Kristo anapogonga mlango, ndio maana anasema kwamba ninagonga mlango, atakayekubali kunifungulia nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Hivi Mheshimiwa Rais Samia anakuja anakuambia tarehe 10 mwezi wa 10 njoo tule Ikulu. Si ni furaha kubwa? Unapokula na mtu si tayari kuna mahusiano fulani. Yesu asubuhi hii anatamani kula pamoja na sisi. Haleluya! Kubali na kusudia kula pamoja na Yesu, ili siku moja tuwe katika kambi la mbinguni tukiimba wimbo mmoja. Haleluya! Bwana atubariki. Mweleze Yesu katika kushindwa kule ambako kumekutesa kwa muda mrefu. Huenda umekuwa chanzo cha kurudisha maendeleo ndani ya kanisa, umekuwa mpinzani mkubwa wa mipango ya Bwana. Tubu na umweleze Yesu, hautabaki kuwa salama. Mweleze Yesu katika dhambi fulani inayokutesa. Mwambie Yesu, nimesema hivi, nimewapa pendekezo, kambi hili linapomalizika huenda ni wokovu wako. Usikubali kubaki kama ulivyokuwa, kubali kubadilishwa, usiwe kama watu wa Laodikia. Bwana atubariki sana.
Jehova Mfalme, Baba yetu na rafiki yetu unayetupenda, sifa, heshima, enzi na mamlaka tunakurudishia, maana unastahili. Asante kwa asubuhi ya leo ya pekee, asubuhi ambayo umetukubali tena mbele zako tuje kwa ibada ya siku ya leo. Jina lako na litukuzwe na kuhimidiwa milele zote. Na asubuhi ya leo kupitia mtumishi wako na mtumwa wako Pastor Lubango, umemtumia kwa viwango vya juu visivyokuwa vya kawaida kuleta ujumbe huu mbele yetu. Baba wa mbinguni, baraka zako ziambatane naye. Endelea kumuinua katika vilele vya juu, akaendelee kufanya zaidi ya hapo, akaendelee kutoa ujumbe mwingine wa matumaini, lakini kwa ajili ya wokovu wake na kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Asubuhi ya leo, Baba wa mbinguni, umenena nasi kwa ujumbe wa pekee wa Laodikia, na asubuhi ya leo umedadavua maisha yetu, umegusa mpaka ndani ya vina vya mioyo yetu. Ni kweli kila mmoja asubuhi ya leo anagundua na kutambua kwamba ni kweli tuuchi, ni kweli kwamba tuko tupu, ni kweli kwamba macho yetu hayaoni, ni vipofu. Na asubuhi ya leo, baada ya kugusa akili, mawazo na mioyo yetu, tukiwa wenye akili timamu, tumeamua kukusogelea asubuhi ya leo. Tumeamua kuja kwako Baba wa mbinguni, na huenda hata sio kwa kulazimishwa, lakini kwa ishara ya pekee ya kusogea hatua moja baada ya nyingine, ni ishara kwamba tumejisalimisha kwako. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo tupokee. Aliye mgonjwa asubuhi ya leo anayekulilia, ninaomba Yesu apokee uponyaji kwa jina lako Yesu. Lakini pia nyumba na familia ambayo haina matumaini, yenye magomvi na changamoto, ninaomba leo wapokee mabadiliko kwa jina lako Yesu. Hali ya uchumi ya watu wa Shume, Baba wa mbinguni, ikiwa imeshuka kwa sababu ya kiburi kama cha Laodikia, Baba, tumesogea kwako asubuhi ya leo, na baada ya kusogea asubuhi ya leo kwako, tupatie tumaini na rejesha tena kwa upya hali ya uchumi ya watu wa Shume. Baba wa mbinguni, tubariki, tuinue, tengeneza mambo yetu, imarisha makanisa, imarisha washiriki, rudisha tena kwa mara nyingine kile ambacho tuliporwa na Ibilisi. Baba wa mbinguni, miguuni pako tumejibwaga asubuhi ya leo, wakati ambapo mikutano ya baraka iliyoanza tangu siku ya Sabato mchana, wakati tunakwenda kuhitimisha, Baba wa mbinguni, tufunike kwa damu yako Yesu, na iwe mianzo ya pekee ya maisha mapya ya kutembea pamoja nawe. Asubuhi ya leo ninawakumbuka majirani Ambao wanatuzunguka na wao wameshiriki na kusikia jumbe hizi kwa juma nzima, na asubuhi ya leo wamesikia ujumbe wa matumaini. Ninaomba Yesu wabariki wanapokujilia kwako asubuhi ya leo, ninaomba uwapokee. Wapo ambao wamebariki watumishi wako wachungaji. Ipo nyumba tunakaa, tunaishi, tunalala humo, Baba wa mbinguni, tunakula, na wameitoa kwa ajili ya kazi yako, kwa kukanyaga miguu yetu pale usiku na mchana na kulala pale. Ninaomba Yesu waguse na wabariki kwa baraka za pekee, wainue katika vilele vya juu visivyokuwa vya kawaida. Lakini Baba wa mbinguni, pembezoni hapa kwaya inaishi kwa watumishi wako na watumwa wako ambao wametoa nyumba kwa ajili ya kazi yako. Baba wa mbinguni, hawakutoa kwetu, wametoa kwako. Ninaomba wakashuhudie mibaraka tele, jina lako likapate kuendelea kutukuzwa na kuhimidiwa milele zote. Kadhalika ujumbe wa asubuhi ya leo, ninaomba ikawe tafakari ya pekee ya maisha yao ya sasa na hatima ya maisha ya umilele. Asubuhi ya leo na iwe hatima ya maisha yangu ninayesikia ujumbe huu na niliyesimama mahali hapa, hatima ya maisha ya sasa na hatima ya maisha ya umilele.